Kwa majina naitwa Lazaro Kilahala, mtendaji mkuu wa Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania TEMESA. Leo hii tuko kanda ya Ziwa. Kama mnavyofahamu, serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inafanya kazi ya ujenzi wa vivuko vipya vitano kwa upande huu kwa wakati huu. Hivi vivuko vipya vitano vitatu kati ya hivi vinakwenda kwenye maeneo ambayo hayakuwa na vivuko kabisa hapo awali, na viwili vinapelekwa kwenye maeneo ambapo vivuko vilikuwepo lakini mahitaji yameongezeka. Kwa hiyo imeonekana wapewe vivuko vikubwa zaidi kwa ajili ya kuhakikisha mwananchi anapata huduma nzuri. Hapa tupo eneo linaitwa Buyagu. Kuna kivuko kipya kitakuja hapa, kitakuwa kinafanya kazi kati ya hapa Buyagu na upande wa pili unaitwa Mbarika. Lakini katika vile vivuko vipya vitatu nilivyovisema, kingine kitapelekwa Ijinga Kahangala, ambalo pia ni eneo lilikuwa halina kivuko kabisa, na kivuko kingine cha tatu kitapelekwa Bwiro Bukondo. Haya ni maeneo yalikuwa hayana vivuko. Na kama tunavyofahamu, ili kivuko kiweze kufanya kazi inabidi kuwe na miundombinu ambayo itawezesha. Hapa nyuma yangu ukiangalia, tuna ujenzi unaendelea wa daraja ramp. Hii ndio kivuko itakuwa inakuja inatua hapo kwa ajili ya watu na mizigo na magari kupanda na kushuka. Lakini vivyo hivyo, baada ya kukamilisha ujenzi huu na kivuko kuja hapa, pia tutaendelea na ujenzi wa jengo la abiria kwa ajili ya wananchi kupumzika wakisubiria huduma ya kivuko. Sambamba na hayo, kadri kama inavyofanyika hapa, pia uwekezaji kama huu unafanyika katika maeneo yale mengine ya vivuko vipya ambayo ni eneo la Ijinga Kahangala kwa pande zote mbili, lakini pia eneo la Bwiro Bukondo. Kote huko ujenzi wa namna hii unaendelea. Vivuko vipya ambavyo vinakuja kwenye maeneo ambayo tayari yalikuwa na vivuko, tuna kimoja kitapelekwa Nyakarilo Kome, pale tayari kivuko kilikuwepo lakini tunaongeza nguvu, na cha pili kitapelekwa pale Kisorya Rugezi. Haya maeneo pia unafanyika uendelezaji wa miundombinu, kwa sababu japo kivuko kilikuwepo lakini huduma nyingine kama jengo la abiria na daraja kama hili lenye viwango vya kisasa na vya kukidhi haja ilikuwa havipo pale. Kwa hiyo ujenzi wa miundombinu hii pia unaendelea sambamba na ujenzi wa kivuko. Sambamba na hilo pia mmejionea wenyewe wakati tumekwenda kufanya ukaguzi pale eneo la Musoma mjini, panaitwa Mwigobero. Mmeona tayari ujenzi wa jengo la abiria umekamilika. Ni jengo la kisasa, jengo lenye ubora mzuri. Mmejionea wenyewe wananchi wanaposubiri kivuko wanampaka TV pale wanaangalia. Kwa hiyo haya ndiyo maono ya Mheshimiwa Rais. Anataka wananchi wake waishi katika ubora ambao ni stahiki. Hata wanaposubiri kivuko basi wasubiri katika mazingira rafiki ili kazi waendelee na majukumu yao bila shida. Kwa ujenzi pale umekamilika wa jengo lile la abiria, na ujenzi wa miundombinu kama hii hapa nyuma yangu daraja au ramp, na wenyewe kama mlivyojionea unaendelea, na majengo ya aina ile ya ubora ule ndio tutayajenga katika maeneo mengine yote ikiwemo hapa Buyagu Mbarika ambapo tumesimama leo hii. Kwa hiyo kipekee kabisa tunaipongeza na kuishukuru sana serikali yetu kwa sababu ni serikali sikivu, inaangalia mahitaji na shida za wananchi na kuzipatia majibu. Mfano hapa Buyagu Mbarika, wananchi wamekuwa na shida ya usafiri huu kwa zaidi ya miaka 20, hawakuweza kupata kivuko, lakini Mheshimiwa Rais ndani ya miaka yake wanne sasa tunakwenda nao, basi tunaona nini kinaendelea nyuma yetu, lakini pia ujenzi wa kivuko kama ambavyo wenyewe mmejionea unaendelea. Kwa hiyo ni serikali sikivu, ni serikali inayotatua changamoto na madhila yanayowakabili wananchi ili kuhakikisha maisha ya wananchi yanaendelea kuwa bora. Kwa hiyo naomba tuendelee kuunga mkono serikali yetu kwa sababu ni serikali sikivu na ni serikali ambayo kwa kweli inatatua kero za wananchi.
Kwa jina naitwa QS Basesa Nyendeza Simeon, ambaye ndio mkandarasi ambaye anafanya kazi hii ya ujenzi wa lampu ya eneo la Buyagu. Mkandarasi wa lampu hii ambaye anatekeleza mradi huu ni Corporation Works Superintendent au vikosi vya ujenzi, ambao ni taasisi iliyoko chini ya Wizara ya Ujenzi, makao makuu yake ikiwa Dodoma. Lampu hii ya ujenzi wa Buyagu kwa sasa umefikia 60% ambapo tumefika urefu wa mita 49 tangu tulipoanza pamoja na approach road yake. Zipo lampu mbili kwenye mradi huu ambao ni upande wa Buyagu na Mbarika, ambapo kwa sasa tumeanza ujenzi wa lampu upande wa Buyagu, baada ya hapo tutaelekea upande wa Mbarika. Lakini pia si mradi hii tu ambao tunatekeleza chini ya wakala ambaye ni TEMESA, tunafanya kazi pia ya ujenzi wa lampu katika eneo la mkoa wa Mara, Musoma upande wa Mwigobero, Ambao lampu ile tumeianza na sasa hivi ipo 7%. Lakini pamoja na hivyo tuna kazi nyingine tunayoitekeleza ya ujenzi wa lampu ya upande wa Bukimwi, upande wa Ukerewe, ambayo nao kwa sasa hivi imefikia 70%. Lampu zote hizi zinatarajiwa kukamilika mwakani ifikapo mwezi wa 6.